We're not seeing so many youths coming out to take up the voters' card, and then come 2027, you will see them again whining on the leaders they have elected at the end of the day, or failed to elect at the end of the day.
Kwa kweli kuna changamoto ambayo imeonekana kwanza kwa usajili wa kura, na lakini labda tusikate tamaa kwanza, kwa sababu zoezi hili ni endelevu. IEBC endelee pia kuhimiza watu, na sisi ambao tunafanya civic education kuendeleza kuhimiza vijana, na sisi wenyewe tuambiane kuwa vijana lazima tuweze kuchukua kura na tuweze kujiandikisha kura na tuweze pia kusimama kura, na Nyambo amesema. Lakini kuna zile changamoto ambazo vijana pia wanakumbana nazo, vijana, kina mama na watu wanaishi na ulemavu. Na nafurahi tuko na former women rep hapa, atatuambia zile changamoto ambazo alikumbana nazo kabla apate hata kile kiti, na ametangulia kusema kuna ile kasumba ambayo watu wako nayo dhidi ya vijana, watu wako nayo dhidi ya wazee, ya wanawake, watu wako nayo dhidi ya watu wanaoishi na ulemavu. Ukienda tumesema kijana ana vision, lakini ukienda kuongea na wazee watakwambia what a young man can see while standing, an old man can see while sitting. That breaks our hearts. Na tumesema sisi we are the carrier of the vision as youths. So one thing pia ni tuweze mbali na kuchukua kura, na Nyambo amesema ni kuangalia ile choices yetu na mtu kupatia ile shilingi, tuweze kuangalia kwa kigezo, je, kiongozi ni nani? Tuweze kuweka vile vigezo ambavyo kiongozi ambaye tunataka mwadilifu, vile vigezo, si kusema kuwa tunaweza poteza kiongozi kijana mzuri kwa sababu labda kwa ukosefu wa ile tunasema financial muscle, kwa sababu kidogo kihela atakuwa chini, lakini anaweza kuwa kiongozi mzuri na akaongoza generation zote, akaongoza akina mama, akaongoza wazee, akaongoza hata na vijana wenzao.